Heri ya Christmas kwa Wakristo wote duniani, Tanzania, Arusha. Christmas ni kuzaliwa kwa Bwana. Kuja kwa Bwana ni kutatua tatizo gumu na kubwa kwa mwanadamu na kwa historia yake. Tangu anguko mwanadamu alitengwa na Mungu kwa milele, maana yake mwisho wake ulikuwa umefika. Sasa watu wetu wengi wamebadilisha na dunia imeharibu sura ya Christmas, imepaka mafuta, rangi na kufanya kituko kingine kabisa. Christmas kwa wengi sasa, kwa tamaduni zilivyo duniani, ni wakati wa sherehe kubwa, wakati wa likizo, wakati wa mauzo makubwa, wakati wa kutajirika wafanyabiashara, wakati wa kufilisika walaji. Ni kipindi cha anasa kubwa, na watu wanaposema mikesha ya Christmas wanakesha kwenye madudu mengi, mambo ya kutisha, uharibifu mkubwa. Kwa hiyo imeharibiwa sura yake, lakini aliyekuja kwa kweli, Yesu Kristo alikuja kutatua shida ya dhambi au kutengwa mtu na Mungu na kuleta ukamilifu wake ndani yetu. Kila tunaposema azaliwe ndani yetu, kwa kweli maana yake ilikuwa aondoe utu wa uharibifu, apande utu mpya wenye haki. Maana yeye alikufa badala yetu, alikuja afe ili kuondoa shida. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunasema bila dhambi hakuna Christmas, hakuna Kristo, hakuna Mwokozi, hakuna haja. Kwa hiyo dhambi ilipoingia, Mungu alitafuta namna ya kuungana na mtu mhalifu, mwenye dhambi, mwovu, asiye haki, na yeye Mungu mtakatifu sana ambaye hawezi kabisa kushusha kiwango chake ili kutufikia isipokuwa katika Yesu, mwanadamu kweli na Mungu kweli. Nendeni mkasherekea Christmas tukiutazamia 2021 katika maombi, katika kukesha, katika kutenda haki na katika kupendana kwa kweli. Katika jina la Kristo, Mungu awabariki. Amina.
Mchungaji Profesa David Nankali, kasisi mkuu wa kanisa kuu hapa Arusha Christ Church Cathedral Anglican Church. Tunamshukuru Mungu kutupa zawadi hii ya Christmas ambapo Mwokozi wetu Yesu Kristo anazaliwa. Mungu anafanyika kuwa mwanadamu, anashuka, anaishi katikati yetu, yaani Yesu Kristo, kwa ajili ya kutuunganisha sisi na Mungu Baba. Kwa hiyo Yesu Kristo anakuwa mwokozi wetu, mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo wapendwa wa Kristo hapa Tanzania na kote duniani, tuichukulie siku hii muhimu sana. Kwanza kutengeneza maisha yetu, alafu tushikamane na Mungu, na hiyo ndio maana kubwa ya Christmas, kuzaliwa upya pamoja na Kristo. Matendo maovu ambayo tunasikia sehemu mbalimbali yakitendeka, tuyaache, tumfuate Mungu na kufuata mapenzi yake, na tushirikiane na serikali yetu chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake anayotoa kwa manufaa na maslahi ya nchi hii. Na Mungu awabariki sana, awape sikukuu njema. Amina.
Nashukuru kwa ajili ya kuiona siku hii ya leo. Ni wengi ambao walitamani siku ya leo lakini hawakuiona. Tunaangalia matukio mengi ya ajali, maporomoko ya magorofa, lakini mimi kama nani namshukuru Mungu kwa ajili ya kufika leo na sisi wote. Kwa hiyo tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Yesu azaliwe ndani ya mioyo yetu, sio kuzaliwa kwa ajili ya anasa na mambo mengine. Yesu azaliwe ndani ya mioyo yetu ili tuendelee kumtumikia yeye katika siku zote za maisha yetu, ili tuendelee kusurvive. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.